Mwana Sport, Mwana Steam TV, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa dabi ambao unataraji kwenda kuchezwa hivi punde tu katika uwanja wa Benjamin Mkapa baina ya Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africa ambao wanakwenda kucheza mchezo wa mkondo wa kwanza wa msimu huu wa NBC Premier League 2023-2024. Hapa tunakwenda kuangalia ni namna gani mchezo huu tunataraji kwenda kuuona, ingawaje hali ya hewa siku ya leo inaonekana si rafiki sana, mvua zinanyesha maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam, na tutasubiri ifikapo majira ya alasiri tuweze kupata ripoti kutoka katika bodi ya ligi. Je, mchezo utachezwa ama mchezo utahairishwa kulingana na hali ya hewa ambayo inaendelea? Lakini mpaka sasa taarifa zilizopo, mbungi inapigwa katika uwanja wa Mkapa baina ya Simba na Dar es Salaam Young Africa. Sasa hapa nataka kwenda tuangalie, tunataraji kuona mchezo wa aina gani baina ya watani wa jadi hawa ambao wanakwenda kuangalia. Uchambuzi wako huu utaletwa na Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Basi kaa kwa kutulia kuweza kuangalia na kusikiliza uchambuzi huu kutoka hapa Steam TV. Kama wewe utakuwa bado hauja subscribe, basi nakuomba uweze kufanya hivyo kwa kulibonyeza hilo neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na utahabarika kwa kila habari ambayo itakuwa inapostiwa ndani ya Steam TV kuhusiana na michezo, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Lakini pia bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa staili tofauti tofauti, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa, wanapaka simple makeup kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi, wanasuka misuko ya aina mbalimbali kwa bei nafuu sana na unapendeza kwa staili tofauti tofauti. Lakini pia wanatoa huduma ya mafunzo ya kuhusiana na masuala ya urembo kwa kozi fupi ya miezi 3 kwa ada nafuu kabisa. Unaweza ukafika Kimara Stop Over. Ukifika Kimara Stop Over, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika katika jengo la Kapinga, floor ya chini kabisa utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wamepakana na ofisi ya serikali ya mtaa wa Stopover. Ukifika hapo basi utakwenda kupata huduma vizuri kabisa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia kupitia nambari 0656527058. Kwa kupiga namba hii basi unakwenda kupata maelekezo ya kina kabisa kuhusiana na huduma njema kabisa inayopatikana ndani ya Jema House of Beauty. Jema House of Beauty wanakwambia your beauty is our duty. Basi karibu tuweze kuendelea kupata uchambuzi huu kutoka kwangu Steven Mapunda ndani ya Steam TV. Kuhusiana na huu mchezo wa Simba na Yanga ambao unataraji kuchezwa muda mfupi ujao, mengi sana tumeshazungumza, lakini kwa siku ya leo nilikuwa nahitaji tuweze kushare kitu kimoja kwamba kuna maeneo ambayo kwa timu zote mbili kuna wachezaji ambao wa kuchungwa zaidi ambao huenda leo wakawa ni nyota wa mchezo na ambao wanaweza kubadilisha hali ya mchezo kwa wakati wowote ule. Tukianzia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, tunapoona upande wa mabeki wa pembeni, yani kwa maana ya kwamba Yao Toula Koasi pamoja na Lomalisa Mutambala Joyce ambao hawa ni mabeki wenye tabia za kuweza kucheza juu ya mstari wa katikati, kwa maana ya kwamba wanakuwa sehemu ya viungo washambuliaji wakati timu ikiwa na mpira ikiwa inashambulia. Kwa hiyo ina maana kwamba hatari ya Yanga kwenye eneo la kushambulia pia linaanzia katika mabeki wa pembeni wa Dar es Salaam Young Africa ambao wana tabia hiyo ya kuweza kuisaidia timu pale ambapo timu inaposogea katika eneo la timu pinzani kwa ajili ya kwenda kushambulia. Kwa hiyo pia inabidi Simba Sports Club wawe makini na hizi beki mbili ambazo zinacheza Dar es Salaam Young Africa, kwa maana ya kuwa lazima wawe na winga ambao wanaweza wakawa na uwezo wa kuwafanya mabeki hao wasicheze juu ya mstari, waweze kucheza katika maeneo yao ili kuweza kupunguza ile idadi kubwa ya washambuliaji katika eneo la timu pinzani. Kwa maana hiyo kwamba Simba wataangalia tayari wana winga mmoja ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kupresi mashambulizi kwa kasi, ambaye ni Kibu Denis, ambaye kwao Ndio mgeni rasmi wa mchezo wa leo wa watani wa jadi kama walivyokuwa wamesema katika platform zao. Lakini pia je, ni winga gani mwingine ambaye anaweza akawafanya mabeki hao wasiweze kupanda? Na katika hali ya kawaida tu ukiangalia Willy Essomba Onana anaonekana bado watu hawajapata imani naye, wanakuwa kila anapoingia anacheza mpira kwa ubinafsi wake, kwa kufurahisha nafsi yake na kuweza kutoa show off ambayo haina impact kwa timu. Kwa hiyo ina maana kwamba katika zile bato za kuwafanya mabeki yao wasicheze juu, ukimweka Willy Essomba Onana maana yake umetoa urahisi kati ya mabeki hao wawili Yao Kouassi pamoja na Yuse Lomalisa mmoja wapo kuweza kupata favor upande ambao atakutana na Willy Essomba Onana. Kwa maana gani? Kwa maana Onana anakuwa mzuri zaidi pale ambapo timu inakuwa na umiliki wa mpira, kuweza kutafuta mashimo, kutafuta space zilizo wazi ili Essomba Onana aweze kutembea katika njia na kwenda kuweza kuweka madhara upande wa pili. Lakini endapo timu inapokuwa imeshikwa inahitaji kutafuta mpira iweze kuweka katika himaya yao, maana kwamba hapo Onana hatakuwa na faida kubwa katika timu ya Simba. Kwa hiyo ina maana lazima wampate mtu ambaye mwenye huruka kama ya Kibu Denis, ambapo wakati mwingine niliwahi kusema kuwa katika mpira nguvu wakati mwingine huwa unaamua aina ya mpira unaochezwa, kwa sababu hilo sio jambo la kwanza kutokea kwa Kibu Denis. Tumeona hata Ulaya kulikuwa na Mwafrika mwenzetu kutoka Ivory Coast, Didier Drogba, alikuwa na nguvu, alikuwa na skills, lakini pia wakati mwingine unaona kabisa nguvu ilikuwa inatumika katika kufanya maamuzi ambayo yanaleta impact njema katika timu. Kwa hiyo kwa upande wa Simba tayari wanaye Kibu Denis, lakini sasa upande wa pili unapata wakati mgumu, ni nani ambaye anaweza kukaa? Onana ndo kama hivi huwezi kumwamini sana. Ukimchukua labda Jose Luis Miquissone, Jose Luis Miquissone katika ubora wake ule ambao anawafunga Al Ahly goli moja pekee, angekuwa Miquissone wa kipindi kile, basi leo hii ungeona kabisa winga kushoto nitamweka Miquissone. Lakini sasa unakuja kujikuta kwamba mpaka sasa bado Miquissone hajarudi kwenye ule ubora wake ambao watu walikuwa wanamtegemea. Of course hakuwa mzuri sana kwenye kufanya blocking, lakini alikuwa na aina moja ya kuweza kuumiliki mpira ambayo hiyo pia ni silaha ya kuweza kufanya mabeki wa timu pinzani kutumia nguvu kubwa kwenye kukaba. Kwa hiyo ina maana umiliki wa mpira unapokuwa katika timu inakuwa ni njia rahisi ya kuweza kupossess mpira. Kwa hiyo Miquissone yule ambaye alikuwepo wa kienzi zile na Miquissone wa sasa bado hajatafutwa na kuweza kufikia katika ile level ambayo alikuwa nayo mwanzo. Kwa hiyo unaona hapo ugumu unakuja kwa kiasi gani. Unakuja labda kwa mtu mwingine Saido Ntibazonkiza akisaidiana na Clatous Chota Chama, ina maana kwamba hapo hawa wakiweza kufanikiwa katika hawa viungo washambuliaji wa pembeni ambao wanaweza wakafanya Yao Kouassi pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala siongezeke katika eneo la pili, basi itakuwa wameweza kupunguza ile pressure ya kuweza kushambuliwa na kuweza kuzalisha magoli. Lakini eneo la pili ambalo ni la hatari zaidi kwa Dar es Salaam Young Africa ni kupitia watu wa pembeni ambao kuna Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia kuna Pacome Zouzoua, lakini pia kuna Jizi Ducapel Moloko. Hao wote ni aina ya wachezaji ambao wanatokea pembeni na wamekuwa mwiba kweli kweli, na ukiangalia wanapopata backup ya mabeki ambao wanaweza kudrive mpira kwa umbali mrefu na kwa ufanisi, inamaanisha kwamba katika eneo la pembeni tayari kutakuwa kuna madhara kwa upande wa timu ya Simba. Kwa hiyo ina maana Simba lazima watafute dawa ya kuweza kukava katika nafasi kama hizo. Lakini pia eneo lingine ambalo Yanga wanakwenda kuwa hatari zaidi ni eneo la kiungo cha katikati, ambapo hapa katikati kuna dokta wa mpira Khalid Aucho ambaye amekuwa ni mzuri kwenye kufanya blocking, mzuri kwenye long ball, lakini pia amekuwa mzuri kwenye kuituliza timu na kuanzisha mashambulizi, ambapo mara nyingi huyu mtu huenda akasimama na Mudathir Yahya Abbas, ambaye Mudathir Yahya Abbas ni mzuri kwenye kufanya dribbling na pia mzuri kwenye kufanya marking ya man to man. Kwa hiyo ina maana kwamba tutegemee kuona bato ya hali ya juu pale eneo la katikati ya uwanja. Utakumbuka hata ile mechi ambayo Simba anamfunga Yanga goli 2-0, Mudathir alianzia nje, lakini baada ya Mudathir kuingia eneo la kiwanja tuliona zile blocking ambazo alikuwa anazifanya mpaka watu tukawa tunajilaumu kwa nini kikosi akikuanza na Mudathir Yahya Abbas. Walisikika Mashabiki mbalimbali wa Dar es Salaam Young Africa wakianza kujilaumu kwamba inakuwaje Mudathir alianzia nje, endapo angeanza ndani basi huenda ingeweza kupungua mistake za kuweza kuruhusu magoli mawili ya haraka haraka ambayo yaliweza kufungwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo Mudathir huenda leo akawa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo ina maana eneo la katikati pale, mbali ya kwamba pembeni Yanga wamekuwa na hatari kubwa, lakini pia katikati kumekuwa na solid ya hali ya juu, kwa maana kwamba wana viungo ambao wanafika milini, wana viungo ambao wanaweza kufanya disturbance kwa timu pinzani, kwa hiyo inawezekana ikazalishwa hatari kubwa zaidi. Lakini pale katikati pia unakuta anaongezeka mtu kama Pacome Zouzoua, anaongezeka mtu kama Stephane Aziz Ki, ambapo kumbuka wakati Stephane Aziz Ki yuko pale katikati kuna mtu ambaye anacheza pembeni ana uwezo wa kucheza tena katikati ambaye Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo inamaanisha katika eneo la katikati pia bado Dar es Salaam Young Africa wana usumbufu mkubwa zaidi, ambapo Simba ni lazima waweze kuangalia namna gani wanaweza wakatibu eneo kama hilo ili kuweza kupunguza madhara zaidi upande wa pili. Lakini eneo lingine la mwisho ni eneo la finishing, ambapo ukiangalia eneo la finishing kwa Dar es Salaam Young Africa kwa sasa hawana striker ambaye anaweza kujipambanua kwa mfumo wake peke yake kama ilivyokuwa enzi ya Fiston Kalala Mayele, lakini wana combination ambayo inaweza ikawapatia product ya magoli. Kwa hiyo at least kidogo ambao kuna afueni kwa timu pinzani ni eneo la forward ambaye anaweza yeye kama yeye akaamua aina ya kufunga au aina ya uchezaji kulingana na mchezo unavyoelekea, kwamba Yanga kwa kipindi hiki wanasafa kidogo kuweza kumpata aina ya forward ambaye anaweza akafanya unpredictable kuwa predictable, yani kitu ambacho hakiwezi kikadhaniwa kuweza kuzalisha nafasi ya goli au kuweza kuwa goli akaweza kuzalisha kuwa goli kama enzi ya Fiston Kalala Mayele ambapo aliweza kutuprove right kuanzia kwenye mechi ya Ngao ya Jamii ambapo anachukua mpira katika eneo la katikati, ana dribble mpira, anaingia karibu na 18, anawapiga tobo mabeki wa Simba na kuweza kufunga goli la pili, na anaonyesha ishara kwamba amemaliza kazi. Au anachukua mpira eneo la katikati ya kiwanja akiwa na Faridi Musa, ana dribble mpira kwa speed, anaingia hadi kwenye 18, anamfinya beki wa Mtibwa Sugar, anapiga mguu wa kulia, Farouk Shikalo analala kushoto, inakuwa goli bora la msimu. Fiston Kalala Mayele yule ambaye wa Yanga. Kwa sasa hatuna mtu wa kuweza kumtaja pale Yanga kwamba kuna forward wa aina kama hiyo. Kwa hiyo sasa hilo kidogo linaweza kuleta kurudisha kidogo nyuma ile spirit ya kusema kwamba Yanga kila idara inatisha angalau kidogo katika hilo eneo, ingawaje ile combination ya map ambapo Maxi, Aziz Ki pamoja na Pacome imeonekana ni combination ambayo inamruhusu mtu yote kati ya watatu kuweza kuzalisha magoli. Kwa hiyo pia katika eneo hilo Simba anatakiwa wawe makini zaidi. Lakini pia nikija kuhamia upande wa Simba Sports Club ambao wa Yanga wanatakiwa wawe makini upande wao, tunaanzia pia mabeki wa pembeni ambaye ni Shomari Kapombe pamoja na Shabalala Zimbwe Junior, ambao hawa pia ni mabeki wenye kaliba ya kuweza kucheza mstari wa juu kwenye kuongeza mashambulizi upande wa timu pinzani, ambapo endapo wakiwaruhusu sana Shomari Kapombe na Kibwana Shomari Shomari Kapombe na Mohamed Hussein kucheza katika eneo la juu, basi inawezekana ikaleta hatari kubwa zaidi katika kuzalisha magoli upande wa timu ya Simba kuwafunga wapinzani wao. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo lazima waweke mwarobaini wa kuweza kuwafanya Shomari Kapombe na Shabalala wasiwe na uwezo wa kupanda zaidi eneo la juu, lakini baada yake waweze kukabia chini. Kwa maana hiyo kwamba wanaocheza mawinga kwa maana ya Maxi Nzengeli pamoja na Jizidu Kapeli Morocco au Pacome Zouzoua au Skudu Makudubela ambao watacheza pembeni, basi wahakikishe kuwa wakati timu haina mpira, wahakikishe kuwa driving force ambayo inafanyika na mabeki wa pembeni wa Simba wasiwe wanafanya acceleration mpaka kuvuka mstari wa katikati. Either wafanye maamuzi ya kutoa pasi wakiwa katika eneo lao, waweze kutafuta space wakiwa eneo lao, na wakati huo wakati wanafanya coverage ya namna hiyo, ina maana kwamba wakati huo Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho pamoja na either Baka au Jobu au Mwamnyeto, yote ambaye atakayeanza aweze kusogea katika eneo la juu kwa ajili ya kuweza kusaidia Kuzuia mpira usiweze kuvuka mstari wa katikati kwenye eneo la hatari zaidi kama itapitia pembeni. Hao ni watu wawili ambao wanatakiwa kuchungwa zaidi, lakini pia kuna eneo lingine ambalo Simba wachezaji wamekuwa ni hatari zaidi upande wa Clatous Chota Chama. Huyu ndio playmaker wa timu na ndio ambaye anaamua shepu ya timu pale mbele icheze namna gani, akisaidiana pamoja na Saido Ntibazonkiza. Uzoefu pamoja na ukomavu wa kimpira unaweza ukatoa matokeo chanya kwa upande wa Simba. Kwa hiyo hawa ni nyota ambao wa kutazamwa zaidi, Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza. Lakini eneo lingine ambalo la Simba ambalo liko vizuri ambalo linaweza likahatarisha upande wa Dar es Salaam Young Africa, tunaona eneo la katikati kwa Fabrice Wambangoma. Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya blocking, lakini kubwa zaidi ambalo kwa nao la hatari zaidi ni kwenye kuinua macho yake, kwenye kutazama eneo la mbele, kwenye kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo macho yao mengi sana wasimruhusu Fabrice Wambangoma aweze kuwa comfortable kuona eneo kubwa la kiwanja na kuweza kuinua macho yake kuplace sehemu ambayo yeye anahitaji mpira uweze kufika. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo anatakiwa aweze kulizingatia. Lakini kubwa zaidi na zuri zaidi kwa Simba, eneo la mwisho la umaliziaji, kwa upande wao mpaka sasa kwa michezo ambao wameicheza kimataifa na kwenye ligi wameshajipambanua. Kuna mtu anaitwa Jean Baleke ambaye ni mzuri kwenye kufanya finishing, kuna mtu anaitwa Moses Phiri ni mzuri kwenye kufanya finishing. Kwa hiyo ina maana kwamba kwenye eneo la mwisho upande wa Simba lina nguvu kubwa zaidi, ambapo hapo sasa umakini mkubwa zaidi unatakiwa upatikane, aidha Mwamunyeto, Ibrahim Bacca, Dickson Job, ayote kati yao ambao atakaocheza, Gift Fred, yote ambaye atakayecheza kati yao, basi umakini unatakiwa uwe wa hali ya juu ili kuweza kuwafanya wasiweze kupata madhara upande wao. Na pia vile vile bila kumsahau Didi Diarra kama atacheza yeye au Abdul Msheri wa golikipa ambaye atakayecheza kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, basi kuweza kuhakikisha kuwa muda wote anakuwa akizipanga beki zake kwa umakini zaidi, kutokana na kwamba mtu kama Baleke, mtu kama Moses Phiri ni watu ambao katika mipira mitatu wanaweza kufanya kosa mpira mmoja lakini miwili wakakuadhibu. Kwa hiyo lazima katika hilo waweze kuwa makini zaidi upande wa Dar es Salaam Young Africa. Leo tulikuwa tunajaribu kuangalia pande zote mbili, hatari ambayo iliyopo kwa pande zote mbili na tahadhari ambayo inapaswa kuchukua kwa timu zote mbili ili kuweza kufanya dabi izidi kuwa ngumu na kuweza kumpata mshindi ambaye tunaona mpira umechezwa na mambo yameweza kupatikana kwa matokeo yale ambayo yatakao kuwa yamepatikana baada ya dakika 90. Sisi kama wana Steam TV tunahitaji dabi iliyokuwa njema, mpira uliokuwa mzuri zaidi na mshindi apatikane katika mchezo wa wazi. Lakini pia tunaombea marefali waweze kuchezesha mpira katika kiwango cha hali ya juu, kutokana na refali ambaye amechaguliwa kuchezesha mchezo huu ni refali mwenye kiwango kikubwa, lakini pia ni refali ambaye anaaminika na shirikisho la mpira Afrika, na pia mara kadhaa amekuwa akichaguliwa katika kufanya maamuzi ya mechi mbalimbali za kimataifa. Kwa hiyo tunaamini hata dabi itakayochezwa siku ya leo basi itachezwa katika kiwango kikubwa zaidi. All in all, tunawatakia kila laheri watani wa jadi katika mchezo wa leo. Tukutane baadaye baada ya mchezo tuje kuzungumza ni mchezo wa namna gani ambao tumeuona baada ya matokeo ambayo tutayapata mara baada ya dakika 90 kumalizika. Wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda, mchambuzi wa soka kutoka hapa Steam TV, producer wa kipindi Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana. Usahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa